Huyo mtu ya kitendawili anasema ati anataka kuja kubadilisha katiba kwanza, ati aongeze mamlaka ya rais, sijui aongeze cheo ya nani, ati aanzishe ile rege tena. Mimi nauliza nyinyi, mnataka tuanzishe rege tena dunia hii? Na unajua walikuwa na maringo sana, walikuwa wanaturingia ati nobody can stop reggae, lakini rege ilikwama, haikukwama, ilisimama, haikusimama. Ndio mtu ya kitendawili awache kiburi, ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana jameni? Ndio sisi tumesema, na mliona juzi tumetoa manifesto yetu na tumesema mpango yetu number 1, mahali tuliwachia tunarudisha mambo ya kilimo, na tumesema lazima tupunguze gharama ya maisha. Tumesema lazima tupunguze gharama ya maisha, na njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kumsaidia mkulima. Tumesema tunapunguza gharama ya mbegu, tunapunguza gharama ya mbolea. Hiyo mbolea inauzwa 6,000, tutapunguza mpaka ikuje shilingi 2,500 hapo chini. Mimi nataka niwaulize watu wa Nakuru, si mnajua kabla ya handshake mbolea ilikuwa inauzwa shilingi 2,500 kabla huyu mtu hajatuletea kisirani? Unga 2018 unga ilikuwa inauzwa shilingi 90 kwa mfuko. Leo huyo mtu ya kitendawili amekoroga serikali yetu, unga saa hii imefika shilingi 200 karibu na 50. Ni kweli ama si kweli? Nilikuwa huko Isiolo, watu wa Isiolo wananiambia ati bei ya unga imeshinda bei ya sufuria. Nyinyi mnanielewa? Vile maneno imeenda kombo. Nyinyi mnanielewa watu wa Mbaruku? Ndio tumesema ni lazima tupunguze gharama ya chakula kwa sababu wananchi wengi wanalala njaa. Wananchi wengi hawawezi kugharimia mambo ya chakula. Na unajua shida ya hawa watu kama kitendawili, hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawajui kulala njaa ni nini. Tunaelewana ama tuelewani? Tuko pamoja? Na ndio mimi nawauliza jameni, mkubali tuunde serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida.